William Ruto ametoa wito kwa viongozi kuwafanyia kazi wananchi waliowachagua badala ya kubishana kuhusu uongozi na mamlaka. Akizungumza katika kaunti ya Kericho alipohudhuria ibada, Ruto amewakashifu wawakilishi wadi wa kaunti hiyo kwa kupigana wakati wa uchaguzi wa kiongozi wa walio wengi.
Siku mbili baada ya kutamatisha ziara yake katika eneo la Nyanza, Rais William Ruto aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine serikalini kwenye ibada katika kanisa la Interdenominational Church kaunti ya Bomet. Ruto alitumia fursa hiyo na kuwahimiza viongozi kuwafanyia kazi Wakenya badala ya kushiriki mashindano ya ubabe.
Na ndio mimi nauliza viongozi wote, tusipoteze nafasi tena kupanga mambo ya viongozi. Sasa ni kupanga mambo ya wananchi. Nawauliza wananchi wote tuungane, na nawauliza viongozi. Naona bado kuna viongozi wengine bado wanang'ang'ana na mambo ya vyeo.
Ruto aliwakemea wawakilishi wadi wa kaunti ya Kericho kwa kupigana katika bunge la kaunti hiyo wakati wa uchaguzi wa kiongozi wa walio wengi bungeni, akilitaja tukio hilo kama tukio la ubinafsi.
Bado huyu anatafuta hii, mwingine anatafuta ile. Mimi nataka niwaambie MCAs wa Kericho, wacheni upuzi. Hiyo mchezo mnaendelea, sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana. Shame on you.
Rais na naibu wake waliahidi kukabiliana na wale waliowataja kama matapeli katika sekta ya majani chai na kahawa ili kumfaidi mkulima.
Hao watu wameumiza wakulima. Tukianza kupambana na hao rais, ukisikia wanalia, we angalia pande ile ingine, wacha mimi ning'ang'ane na hii watu vile umeniambia kwa niaba hao wananchi. Tung'ang'ane na hao ama tuachane na hawa? Eh? Hao makatel.
Mumesikia ya kwamba hiyo kazi ya kupanga na kufukuza wakora na matapeli na brokers katika hiyo kona, huyu deputy president ataongoza. Na nimempatia hiyo kazi kwa sababu najua anaweza.
Viongozi hao vilevile walimpokea aliyekuwa katibu mkuu katika chama cha KANU Nick Salat, aliyevurushwa kutoka katika chama hicho na kujiunga na muungano tawala wa Kenya Kwanza.
Shida yako ni kutoa gari la moshi kwa leri, unatembea kwa nyasi. Sasa yeye amefika hapa analia na amepoteza vile Musalia amesema miaka 15 akifuata ile mtu ya kucheza mpira akiwa juu ya farasi. Hiyo mtu baada ya kutumia yeye vibaya amekupotezea miaka 15, amekufukuza.
Shadrack Kareria, LookUP TV.
Na watu wetu mambo ya
Na mtazamaji, tukiachana na masuala ya siasa ni kuwa watu walio